Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tulipo kidogo kuna kamvua mvua fulani hivi, hali ya hewa tunasema hali ya hewa fulani hivi amazing.
Hali ya hewa.
So sikia kidogo kamvua kwa mbali, usilalamike.
Yeah. Yaani baraka hizi kwanza sisi kwa wakulima.
Hiyo ni baraka bwana.
Sisi tunalima ambao tunalima matunda manini, kwa hiyo tunasema hapa kidogo hapa haina haja ya kumwagilizia tena. Ni hali ya hewa tu.
Sasa tuko na story ambayo inamhusu Wema Sepetu pamoja na Hamisa kuonekana kwenye video ambayo Hamisa alikuwa anachukua ikimwonyesha yupo na Wema Sepetu na wanacheka wakiwa na furaha kabisa.
Yep. Wote.
Maneno mabaya kati yao wameyaweka pembeni.
Kweli kweli.
Tunafahamu kabisa kulikuwepo na ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Hamisa pamoja na Wema baada ya Wema kuwa amemuongea kwenye interview ambayo alifanya kwenye kipindi cha ICU ambacho kinaendeshwa na Kamanda Mtimkavu kina Juma Lokole, na Wema Sepetu akawa anasema kwamba Hamisa alikosea sana kujibizana na Mama Dangote, lakini vile vile akasema kwamba kipindi yeye Wema yupo na Diamond, wakina Hamisa walikuwa ni watu ambao wanatamani kuonana na Diamond kupitia Wema Sepetu, alikuwa anajisogeza sogeza
Yep. Okay. Kwa anajisogeza sogeza kwa Wema ili aweze kupata connection kuonana na Mondi ya.
ya kuonana na Diamond. Kwa sasa hivi alizaa na Mondi na nini na maisha mengine yanaendelea. So watu wakasema kwamba design kama Wema alikuwa anamtukana nani?
Yeah. Hamisa Mobetto.
Anamtukana Hamisa.
Kwa Hamisa amaindi. Yaani alikuwa anatakiwa amaindi, achukie, ushikaji ufe.
Hamisa amaindi sasa achukie.
Sasa utakofishana wangapi?
Sasa hapa baada ya hii video kuwa ameiposti Hamisa, Diva the Boss akaja kuichukua na kusema kwamba ila Hamisa jamani ana moyo, mimi nisingeweza. Nikikumbuka ile interview ya Wema aliyoifanya na kina Kamanda Mtimkavu. Aya jamani, alimnanga. Laugh out loudly. Anasema vizuri lakini kusameheana. ICU ninavyoingojea ni siri yangu tu. So baada ya huyu Diva the Boss kusema hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akamwambia kwamba we mbona Diamond alikuchamba we ukapani kibalaa. Cha ajabu sasa hivi kutu unamposti na kudeclare kwamba yeye ndo the best. Akafyonza. Let people live their life. Haya kwamba yako yanakushinda utaweza wenzako. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba na mimi nilimchamba huyo Diamond ambaye unamuongelea tu, yani tulichambana. We rekebisha kwanza sura yako hiyo, maana sura yako kwiyo.
Kuna mambo.
Hii Diva ana mambo.
Mambo ya hatari sana. Kwa maana yake walichambana, hakuchambwa peke yake.
Hakuchamba peke yake.
Lakini Diamond alimchana tu, aliongea mara moja afu Diva akawa anatiririka sasa mambo mengi anaandika ni vitu kama vile, lakini mwanamke, mwanaume mwanaume ukianza kujibizana na mwanamke afu unakuwa unajibizana, basi utaanza watu wanakuwa na doubt na wewe, hivi kweli ni mwamba kweli huyu au mwana anajibizana sana mwanamke.
Unajua tena mwanamke hana neno moja.
Kwa hiyo Mondi aliongea mara moja, mwanamke akawa anatiririka.
Huyu hapa anasema kwamba lakini kila mtu ana staili yake ya kuishi mai. Sio kila mtu ana mambo ya kupaniki paniki hovyo. Ukimya nalo ni jibu, tena jibu zuri sana kwa mtu mwenye akili. Ni kweli eh?
Kweli kabisa. Yeah.
Kimya.
Kimya ni jibu. Sio kila kitu lazima upaniki. Wewe utawapanikia watu wangapi? Huyu hapa leo kaongea hivi umesikia, unakuja juu. Kesho utakutana na watu wote, mwisho wa siku unakuwa peke yako. Na dunia hii ukikosa marafiki, ukikosa watu wako wa karibu, changamoto sana. Kwa hiyo inabidi sometimes vitu vingine unapotezea, maisha mengine yaendelee.
Huyu hapa anasema kwamba Diva wewe huoni wawawa la Hamisa linakuwa kwa kasi siku hizi? Ni kwa sababu afugi vinyongo. Amejinenepea tu mtoto wa watu.
Hana chuki. Kwa maana yake habebi vitu vya kumuumiza, vya kumpa stress mpaka akakonda. So unajua mawazo yanakondesha.
Yeah.
Sasa ili usikonde lazima ufanye vitu fulani hivi, yani wewe mtu akusamehe, mtu wa furaha siku zote, wewe mwenyewe jipe furaha. Watu wakwambia maisha ni mafupi, jipe furaha kwa muda ulionao.
Ndio.
Jana imeshapita, leo ndo tunayo hii siku, enjoy.
Huyu hapa anasema kwamba tulia, watu wapendane wewe. Kwa sababu kwamba ukitaka Mungu akusamehe lazima umsamehe yule adui yako. Maana ukiwa hauwezi kusamehe dua na sadaka zako kwa Mungu hazitakuwa na nafasi. Huyu dada Hamisa ana moyo sana, sema Wema mti mkavu Anaboa, anajikuta kweli kweli.
Vitu ya mti mkavu jamani. Yeah, of course hapa amegusia mambo ya imani ya dini zaidi, kwamba ili uweze kupokelewa wewe kwa Mungu msamaha yako, labda umefanya kosa na unaomba toba kwa Mungu, lazima nao umeshawasamehe wale watu waliokosea, kama vile sala kuu inavyosema kwa Kristo, utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa maana yake
Unakuta mwingine anasema hivyo halafu hajasamehe.
Yeah, kwamba watu basi tusali kwa Kristo wale, tusali sala kuu, unaanza mnapiga magoti kusali, yeye wakati ameacha chuki na amekofishana, ameomba msamaha, nisamee.
Na wakati anakuja kwa Mungu anasema nisamee kama mimi ninavyowasamehe.
Kama mimi tunavyowasamehe walionikosea, wadeni wangu, hivyo. Lakini wewe kumbe bado una chuki na mtu huko, mume wako umekorofishana naye, mke wako yani hivyo. Kwa hiyo inabidi sometime ukisamehe, na yani na no, kwa Mungu hapendi hizo, anataka wewe uwe msafi ndio uende kwake.
Hapo unakuwa kama vile unamsanifu Mungu. Shangaa unapigwa pigo la galika moja la hatari. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unaboa sana wewe. Si twampenda, kwani yeye Hamisa ni malaika? Mbona Kajala hajamwekea kinyongo?
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Mwingine sawa kwamba pole na hauna kazi ya kufanya maskini, so ulipoteza time yako ukaanza kusoma the all comment ukakutana na yangu. Pole sana my darling.
Nani tena? Diva au?
Yasa kwamba nyie ndo mnakuzaga mambo.
Vitu ambavyo vidogo vidogo mnataka vionekane vikubwa.
Kwa sababu kwamba haya maisha ni mafupi sana, haina haja kununiana kisa maneno maneno tu.
Kweli point kabisa. Maisha yenyewe basi unamnunia mtu, maisha yenyewe ndo haya, leo upo kesho haupo.
Maisha iko wapi?
Afu kibaya zaidi hatujuagi time ya kuondoka duniani, kwa sababu unaweza kuwa unamchukia mtu wakati huo kwamba wewe unataka pepo lakini bado una chuki na watu, na Mungu akikuita wakati huo na hujasamiana na watu.
Yeah.
Kwa hiyo kunapotokea kitu jitahidi kusolve kwa muda ule.
Ndio.
Yani ndio kwamba hivyo nakwambia fanya kitu kilicho bora kwa wakati uliopo.
Fulani.
Ya kwamba mimi sasa hivi bana nimekutana na mtu fulani, basi naomba nisuluhishe yaishe. Wewe onyesha dhamira yako ya kuomba msamaha, hata kama akikataa yeye basi utakuwa msafi. Tunaagizwa hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe naye peleka unafiki wako huko wa kizee, ndio maana umebaki kudandia kila time, unachonganisha watu tu. Kwa sababu kwamba hao ni sasa kwamba wewe ndo mnafiki sana tena sana. Ulianza kwa Kiba ukaja kwa Konde, sasa hivi upo kwa Mondi, na Mondi hata hana time na wewe.
Madiva huyo kwamba anazunguka zunguka.
Kwa sababu kwamba piga kelele kwa wema wake wewe. Anasema siku pia utachambwa na wewe, halafu ukiwa naye utajirekodi kama hivyo, alafu utaposti mtandaoni.
Kwa maana yake Wema ni maji au kwamba anakuchamba afu siku moja ukiwa naye unajirekodi mwenyewe afu na post kwamba niko na Wema.
Hapo sasa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo adele. Ciao.